Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu lijibiwe na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, mbunge wa Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa banda la kupokelea samaki Chifunfu uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ulianza mwezi Mei 2021 chini ya mkandarasi First Construction Company Limited ya mkoani Mwanza kwa thamani ya shilingi milioni 124,592,064, ambapo hadi sasa ujenzi umefikia hatua ya kuezeka na mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 95,768,193. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya ujenzi wa banda hilo ilipangwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Hata hivyo, mkandarasi hakuweza kukamilisha kazi hiyo kwa mujibu wa mkataba, hivyo serikali imechukua hatua za kusitisha mkataba wa mkandarasi huyo na hatua zingine za kisheria zinaendelea dhidi yake.
Mheshimiwa Tabasamu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mkandarasi huyu alipewa kazi hii toka mwaka jana Mei, na kazi yenyewe ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza mwalo wa kupokelea samaki pamoja na vipimo vya samaki, hauoni kwamba sasa muda tayari umeshafika zaidi ya mwaka mmoja na miezi 4? Ni lini sasa kazi hiyo ya ujenzi wa banda hilo utakamilika? Swali la pili la nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri alifika katika eneo hilo la mradi, na pamoja na kutembelea eneo hilo alikwenda pia kuangalia mabwawa ya kunyweshea mifugo katika jimbo la Sengerema. Lakini mpaka leo hii mabwawa hayo hayajapata fedha. Ni lini fedha zitaletwa kwa ajili ya kuyaziba mabwawa 9 yaliyopasuka katika jimbo la Sengerema?
Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema kama ifuatavyo. Utaratibu wa kukamilisha unafanyika kwa haraka mara baada ya kuvunja mkataba. Hivi sasa wataalamu wetu wapo kazini kuhakikisha kwamba kazi ile ya wananchi inakamilika ili waweze kupata huduma wanayostahiki. Na kwa hivyo jambo la pili, nataka kujua juu ya mabwawa yake, lini yatapata pesa. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari kwa utaratibu wa sheria ya manunuzi tumekwisha kutangaza tenda na tupo katika hatua ya kupata wakandarasi, na hatimaye yale yaliyopangiwa kwenye jimbo lake yatapata pesa na wakandarasi watatekeleza kazi yake. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Tabasamu kwa ushirikiano mkubwa anaotupatia.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Mheshimiwa Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Hapa siku za karibuni tumesikia taarifa kupitia vyombo vya habari kwamba uhifadhi wa samaki hapa nchini kwenye baadhi ya maeneo samaki wanahifadhiwa kwa kutumia dawa za kuhifadhia maiti, jambo ambalo linaleta taharuki kwa wananchi na wananchi hawajui nini cha kufanya ili wasipate hawa samaki waliohifadhiwa kwa namna hiyo. Nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha samaki hao hawahifadhiwi kwa vitu hivyo ambavyo vinasababisha kansa kwa Watanzania?
Swala la msingi ni kwa ujenzi wa banda, lakini kwa vile swala lako ni muhimu, Mheshimiwa Waziri jibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecilia Pareso, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili alilolisema Mheshimiwa Pareso ni hypothesis, halina hakika.
Hadi hivi sasa hivi ni kwamba watu wanahisia kuwa kiko kitu cha namna hiyo, na ndiyo maana Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuwa jijini Mwanza aliagiza Wizara ya Afya ifanye utafiti ili kama ni kweli kinafanyika kitu cha namna hiyo basi kizuiwe mara moja. Naomba niwatoe hofu wa Tanzania. Hakuna jambo linalohusu tuchukue samaki kutoka Mwanza tulete Dodoma au tupeleke Dar es Salaam kwa kuhifadhi na maji ya maiti. Halipo jambo la namna hiyo. Naomba wawe na uhakika ya kwamba samaki wanaovuliwa na wavuvi wetu na wanaokwenda katika masoko mbalimbali wako salama, hawana shaka yoyote. Asante sana.